Unasikia vizuri. Remember from the day one nilisema kana kwamba unajisikianga vizuri ukiwa na jamii kubwa ya GK. Bwana asifiwe.
Amen.
Tawapatia tu ushuhuda kidogo. There is some time tulikujenga kule kwetu kule Worldwide. Mchana tu tukapita Kanjo, si mnajua kule kwetu Kanjo wanapenda sana mahali kuna mijengo. So I remember walipoingia wakauliza mafundi nani ambaye anafanyisha hii kazi. There were three ladies and one gentleman. So nikawaambia kana kwamba I don't know hiyo kitu ilitoka wapi, hata sikukumbuka kuambia pastor. So walipouliza nani mwenye mjengo huu, nikawaambia ni wa Bishop Dr. Jerry Barabara. Na kuambia watu walikuwa wanavunjania kwa mlango wakienda. I remember one lady alisema kana kwamba mimi mambo ya mtu mimi sitaki, wala asifiwe, ninalea watoto. Bwana asifiwe. And another day also came, lakini wakati huo wale walikuwa walimpigia pastor, naye pastor akawaambia kama mnataka mwenye huo mjengo ni Daktari Jane Kibarabara. Hao watu walianza kusema wanaanza kudirect mtu anakuambia hii ukuta haijakuwa sawa sawa, pigeni plasta vizuri. Wakitoroka na hao ndio walikuwa wamesema huu ukuta uko barabarani. Bwana asifiwe. We might also above kuwa na baba wetu wa kiroho, he also ni mtu ambaye jina lake tu lenyewe linaleta mtetemeko. Ikiwa linaleta mtetemeko hapo, naamini katika ulimwengu wa roho linafanya mambo makubwa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. So we thank God kwa kupata fursa hata ya kunena asubuhi ya leo na kusema kana kwamba mimi ni kuwasalimu tu, niliambiwa niwakaribishe huo mkutano mwingine. Nikuambia hivi, I always tell people anytime people of God gathers ama plan for a certain fellowship, mbinguni huwa ina disperse angels to serve for that purpose. Bwana asifiwe. We might be here thinking we are praying for Kinoo, but heaven has already dispersed angels for this purpose. Na unaweza kuwa unaweza kukosa Pastor Consolata na our Pastor Job know that we always say in our church, you can miss God on Sunday, but you get God in the midweek service. Maana hakuna mahali umekubaliana na Mungu mtapatana Jumapili, lakini anytime kuna mkutano ambao umepangwa, Mungu anaweza kupatana na wewe katika mkutano wa juma katikati kuliko Jumapili. So ni vizuri wakati wote ambapo mkutano unatangazwa uchukue kama fursa yako ya wewe kupatana na Mungu. Useme ndio Kinoo kuna mkutano, lakini mimi makusudi yangu ni kwenda kupatana na Mungu Kinoo. Mkutano unaweza pangwa Kajiado, lakini wewe makusudi yako ni kwenda kupatana na Mungu Kajiado. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumejiingiza na kujiunganisha na Mungu wa miujiza. Wacha lisiwe kana kwamba siku moja tutapita hapa tusemange, unaona vile kanisa la Kinoo limeinuliwa. Uwe unasema kana kwamba mimi kuinuliwa kwangu kumetokana na mbegu ambayo nilipanda katika pale Kinoo. Maana huenda tutakuwa hapo wakati huo, lakini tutakuwa tukipita katika mazingira haya na tunafurahia kile Mungu anafanya. Biblia inasema kana kwamba tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Desturi ya wengine huwa wanakutana na wanafanya mambo yao, lakini Biblia imetusisitizia tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, na usichoke kuja ibada hii, maana inaweza kuwa labda muujiza wako uko kwa Jumaa ijayo, Jumaa zinazofuata. So the moment you continue kujipatiana kwa Mungu katika mikutano hii, tunajua kana kwamba tunazidi hata sisi kujenga taji zetu. Bwana asifiwe. Mtu alisema kuna watu watafika mbinguni, ulitoa sadaka, ulitoa tithe vizuri, ulifanya mambo mazuri, lakini usikie.